Karibu katika wakati mwingine mzuri ambao tutakuwa tukitafakari, na karibu katika chaneli yetu hii ya vitabu na uchambuzi. Utakuwa na mimi mchambuzi wako wa vitabu Japhet Katana, na leo nitakuwa ninachambua kitabu ambacho kimeandikwa na mchungaji James Kalekwa, na kitabu hiki kina kichwa au kinajulikana kwa jina Siku za Ujana Wangu, Siku za Ujana Wangu au Siku za Ujana Wako. Kitabu kama nilivyokutambulisha ni cha mwandishi James Kalekwa, na ninapenda kukupa taarifa njema ya kwamba kitabu hiki ni bure kabisa na unaweza ukajipatia nakala yako kwa popote ulipo. Unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment kama utahitaji hiyo nakala yako, lakini vile vile unaweza ukamfuatilia mwandishi James Kalekwa kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, lakini vile vile hapa hapa YouTube na Facebook unaweza ukampata na ukajipatia nakala ya vitabu ambavyo anavitoa kwa bure kabisa. Basi tutakuwa na kitabu hiki ambacho kimeandikwa Siku za Ujana Wangu, na katika mambo kadhaa ambayo tutayatafakari na kuyaona, kwa sababu mimi katika kuchambulia vitabu ninakuletea dondoo ili kupata hamasa ya kuvitafuta vitabu hivyo na kuvisoma ili ujipatie maarifa zaidi kwa kina. Kwa kufanya hivi tunawafikia watu wengi zaidi na tunaona Bwana akiwaachilia nafasi fulani ya kuongeza katika maarifa na maisha yao. Basi kwa kutambua thamani hii ambayo itaongezeka kwenye maisha yako, subscribe au follow hapo katika page yetu, lakini vile vile katika YouTube account yetu subscribe, ili tuweze habari hizi za maarifa mema ya kujenga ufalme wa Mungu ziweze kuwafikia watu wengi. Lakini vile vile tunachambua vitabu vya namna mbalimbali, hivyo utakapokuwa subscribe itakurahisishia wewe kuweza kupata vitabu vingine pindi ambapo vitakuwa viko tayari. Basi nikualike tena kuambatana pamoja nami mchambuzi wako Japhet Katana. Tutakuwa pamoja tangu mwanzo hata mwisho wa kitabu hiki. Kitabu nimesema ni Siku za Ujana Wangu, na mwandishi ameanza na kutuchambulia kitabu hiki au kuandika kitabu hiki katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri 12 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utasema sina furaha katika hilo. Kwa mwandishi anatutambulisha hapa kuwa kumbe kuna siku za ujana zinatajwa hapa, pia kuna siku ambazo hazijatajwa ni lini, lakini ni siku mbaya ambazo mtu atasema sina furaha katika hizo. Kwa kumbe ni jambo jema sana kujua na kutambua katika siku za ujana wako yale yatakayokupasa kuyafanya, na kuna mambo ambayo yanapaswa kutendwa katika siku za ujana tu. Kama utachelewa au kama utakosea muda wa kuyatenda mambo hayo, basi utajikuta umekuwa katika changamoto kubwa. Katika siku za ujana kuna mambo au kuna jambo linapaswa kutokea, nalo ni kukumbuka Muumba. Na katika hili jambo limetajwa kwa umahususi, kumkumbuka Muumba, katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na mstari wa kwanza. So jambo ambalo linatajwa hapa ni kumkumbuka Muumba. Kwa kumbe kijana unapaswa kumkumbuka Muumba, na mwandishi anatutafakarisha kuwa tutajifunza na kuona ni kwa nini umkumbuke Muumba, lakini kuna nini, yani kwa nini siku za ujana na sio siku zingine, lakini vile vile Muumba ni nani au ana nini wakati wa ujana wako. Basi tutakapokuwa tunaendelea kukitafakari na kukichambua kitabu hiki, tutaendelea kuona yale ambayo mchungaji James Kalekwa ameachilia kwa ajili ya kwetu. Basi kuna awamu tatu za maisha. Awamu tatu za maisha. Kwanza kuna majira na nyakati za mtu ambazo zimewekwa ili mtu kutiririka au kupita humo, kama vile mto au maji yanapopita kwenye mkondo wa mto, ndivyo hivyo hivyo kuna nyakati na majira ambayo wanadamu wamewekewa kutiririka humo, kupita humo, hata wakati wa kufika duniani, lakini hata wakati ule ambao mtu ataondoka duniani. Basi katika awamu hizo tatu za maisha tunaanza kuona kitabu hiki kitaelezea hasa kugawa nyakati kwa makuzi na kitazigawanya katika nyakati tatu. Kwanza kuna nyakati ya utoto, pili kuna nyakati ya ujana, na tatu kuna nyakati ya uzee. Basi tutaangalia hizi awamu tatu kwa kina na tutaona zaidi kwa kina zaidi katika awamu ya ujana. Na katika kitabu cha Mhubiri 12:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 3, kitabu cha Mhubiri 3 sura ya kwanza, hapo utaona kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Basi ukisikia kuna majira, basi ujue hakika kuna jambo linapaswa kutokea humo. Kwa katika majira fulani, basi ujue kabisa kuna jambo linapaswa kutokea katika majira ukisikia habari ya majira. Na ukiona kuna wakati, basi tambua ya kwamba kuna kusudi linapaswa kutendeka. Kwa ukisikia wakati, jua kuna kusudi, lakini ukisikia majira, basi ujue kabisa kuna jambo linapaswa kutokea katika majira hayo. Na ndiyo maana msisitizo umekuwa ni mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Twende pamoja kwenye ugunduzi au ugunduzi. Twende pamoja kwenye ugunduzi wa nyakati. Kwanza tunaanza na awamu ya utoto. Awamu ya utoto. Kwanza kabisa unaona katika kitabu cha Mithali 17:6, hii awamu ya kwanza ya utoto anasema wana wa wana ndio taji ya wazee na utukufu wa watoto ni baba zao. Na utukufu wa watoto ni baba zao. Kiumri tunaweza kugawa miaka ya awali ya kuzaliwa katika awamu hii kutoka mtu anazaliwa mpaka anafika miaka 14, basi tunaweza tukamgawa akawekwa katika hili kundi la utoto. Japo hili kundi lenyewe pia lina makundi mengi ndani yake ambayo mwandishi hajataka kushughulika nayo, lakini anataka tujue tu walau kwa asili kuhusu kundi hili la kwanza la utoto, awamu ya utoto. Lakini katika kipindi hiki mtoto ni tegemezi, hana maisha yake ya kujitegemea. Chochote alichonacho huja kwa kuhusianishwa na wazazi wake au baba yake, na utukufu wa watoto ni baba zao. Kwa kama mstari unavyotuambia, utukufu wa watoto ni baba zao, kwa sababu mtoto hakuna kitu anachokuwa anakifanya kwa peke yake, hasa kwa umri miaka 0 mpaka 14. Unaona mtoto anakuwa ni tegemezi, karibia kila kitu anakuwa anategemea. Na unaposema utukufu, utukufu maana yake nini? Glory. Utukufu maana yake ni kufunuliwa, kuwekwa wazi, kujulikana, kuonekana au kudhihirika. Kipindi hiki mtoto huishi kwa jina la baba yake tu. Kwa unaona mtoto ili adhihirike, ajulikane, avae, ale, aishi, yote haya yanatokea, anadhihirika kwa ajili ya baba yake. Kwa utukufu wa watoto ni baba zao. Ndiposa naona jambo lingine ni kipindi cha utegemezi wa mahitaji mbalimbali, kimwili, kinafsi na kiroho. Haya huyatazamia kuamliwa na kuelekezwa na wazazi wake. Kunaona mtoto katika kipindi hiki anakuwa anatarajia na kutegemea kuelekezwa mambo yote hayo ya msingi na wazazi wake, sio kujiamulia mwenyewe. Ndiposa wazazi wameelekezwa kwa kutambua wajibu huu. Neno la Mungu linawaelekeza wazazi kutoka katika kitabu cha Mithali 22:6 kuwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa kumbe ni wajibu wako mzazi, unaelekezwa neno la Mungu kumlea mtoto, kumpa haya mambo ya msingi hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Na ukisoma Yoshua 4:21 na 22 unaona anasema watoto watakapowauliza baba zao. Unaona baba anapewa ujukumu kimahususi, anawekewa mkazo kwa watoto watakapomuuliza baba yao kuhusu mawe haya ni ya nini, ndipo mtakapowaambia watoto wenu mkisema. Mtakuwa sasa mababa mnawaelekeza watoto zenu mkiwaambia habari hizo ambazo wanataka kuzijua kuhusu hayo mawe wanayowauliza au mambo mbalimbali wanayoyaona yanatokea katika maisha yao. Na Yoeli 1:2-3 anasema sikieni haya enyi wazee, waarifuni watoto wenu, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Unaona, kwa mambo haya ndivyo yanavyoenda na kurithishwa. Kwa watoto wanaelekezwa na baadaye inaendelea na wao wataelekeza watoto wao mpaka itaenda kizazi kingine. Kwa kumbe Tunaendelea kujifunza kuona jambo hili ya kuwa kwa msingi huo wa maandiko tunaona wakati au umri wa utoto kinachotakiwa ni mafundisho kwa ajili ya maisha yajayo. Kwa kumbe jambo kubwa linalopaswa kupewa mtoto au kufanyiwa ni kufundishwa, anaandaliwa kwa ajili ya wajibu wa maisha ambao uko mbele yake. Kwa mzazi uchukulie wajibu huu kwa uzito. Unapokuwa na mtoto basi hakikisha unaanza kumwandaa, kumpeleka katika wakati wa majukumu, na muandaa na majukumu yatakayokuja kumkabili au yanayojiandaa kumwandaa awe tayari kuja kubeba majukumu ambayo yanakuja mbele yake. Na ina maana mtoto hajui yampasayo wala njia ya kuiendea. Ni jukumu la wazazi, hasa baba, kumuonyesha njia impasayo na sio njia yoyote. Unaona, kwa maneno hayo tuliyosoma Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo. Kumbe mtoto haijui njia inayompasa, anahitaji mzazi au mlezi wake atakayemuonyesha. Na hapa kwa mahususi baba unapaswa kusimama na kuanza kumuonyesha njia impasayo kuiendea, lakini sio kumwacha aende njia yoyote, lakini kumuelekeza mtoto aende katika njia impasayo kuiendea. Na hali hii, huu ndio umri ambao mtoto anapaswa kurithishwa tunu za maisha. Unaona, huu ndio wakati ambao mtoto anapaswa kupewa tunu za maisha. Naposema tunu ya maisha, ikiwa ina maana mambo ya msingi ambayo mara nyingi hayafundishwi shuleni. Kwa kama baba au mzazi unakuwa na wajibu wa kwanza kumjenga mtoto, kumfundisha, kumpa yale mambo ya msingi yenye kina ambayo hayafundishwi mara kadhaa shuleni. Shuleni hatafundishwa namna ya kuwa mwanaume, shuleni hatafundishwa namna ya kuwa mke, yani vitu vingi shuleni atafundishwa. Kwa kama mzazi ndio utakaa utaanza kuanza kumfundisha katika hiki kipindi cha miaka 0 mpaka 14, hapo ndipo utakuwa umefanya jambo kubwa kwenye maisha yake. Na hili ni jukumu la wazazi na si la mtu mwingine yoyote. Kwa madamu umepata mtoto, madamu Mungu amewabarikia mtoto, hilo ni jukumu lenu kuhakikisha huyo mtoto analelewa na anapewa hiyo misingi ya kuyaendea maisha bila kuacha au kumpa mtu yoyote jambo hilo ndio alisimamie. Wewe kama mzazi unapaswa kulisimamia. Kwa katika kitabu hiki cha Siku za Ujana tunaendelea kuona katika awamu ya utoto, hii awamu mtoto hana maamuzi sana juu ya maisha yake. Mzazi ndiye anaamua mwenendo wa maisha ya mtoto. Hapa ndipo utaelewa andiko lisemapo utukufu wa watoto ni baba zao. Unaona, kwa karibia kila kitu mtoto anaamuriwa. Ataamuriwa shule ya kusoma, ataamuriwa nguo, ataamuriwa chakula, ataamuriwa karibia kila kitu. Kwa kila kitu hauwezi kumtaja mtoto peke yake, lazima utamuhusianisha na wazazi wake au na baba yake. Kwa ufupi, kipindi hiki ni kipindi cha utupu kiufahamu, na jambo linalopaswa kutokea ni kujazwa maarifa na ufahamu. Kwa kipindi cha utoto ni kwa ufupi tu, kwa yote niliyoongea na kuyachambua huku, ni kuwa ni kipindi cha utupu wa kiufahamu. Mtoto anakuwa tupu kiufahamu, anahitaji kujazwa maarifa ili na ufahamu ili sasa yamsaidie katika wakati ujao. Basi kwa kumaliza hapo, tumemaliza awamu ya kwanza ya maisha ambayo ni awamu ya utoto. Tunaingia awamu ya ujana. Baada ya kutoka kuwa mtoto ambapo unahitajika kufunzwa na kuonyeshwa njia ikupasayo kuiendea, sasa unaingia katika awamu ya pili ya ujana, ambayo awamu ya ujana Mithali 20 na mstari wa 29 anasema fahari ya vijana ni nguvu zao, uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Hii ni awamu ya nguvu. Kwa kumbe unapaswa kujua katika awamu hii ya ujana basi ni awamu ya nguvu. Nguvu ndio zinazotambulisha ujana. Hii ukisoma Hesabu 1:3, tangu mwenye miaka 20 umri wake na zaidi wote wawezao kutoka kwenda katika vitani. Ili kwa Israeli ukisoma jana aliyekuwa akifikisha miaka walau 20 na kuendelea, huyo ndio alikuwa sasa anakuwa na uwezo wa kwanza kwenda vitani. Tunatarajia mtu anapokuwa na miaka hiyo anakuwa tayari ameanza kukomaa na kusimama kuyachukua majukumu yake yeye mwenyewe bila kutarajia au kutegemea mtu mwingine kusimama kwa niaba yake. Kwa kitabu cha Kutoka ukisoma utaona kila kabila kigezo cha kijana kwanza kupigania nchi ilikuwa ni miaka 20. Naona Kama ingekuwa ni jamii ya Kimasai, basi ingekuwa wanaita amekuwa kijana, amekuwa morani. Kwa maana hapo ndipo umri ambao kuanzia miaka 20 mtu anaanza kusimama na kuweza kuipigania nchi, kwa sababu ukisikia mtu anaipigania nchi, na maana ameenda vitani, sio huko akipigwa mshale au akapigwa risasi anaanza kulia mama we yowe. No, ni wakati ambao anaweza kasimama akakabiliana na mapambano, kwa sababu tayari ameanza kuwa na utegemevu wa kihisia, wa kiakili na ukomavu wa kuyaendea mambo yeye mwenyewe. Huu ni umri ambao kijana anapaswa aanze kujitegemea mwenyewe kiakili na kihisia. Kwa katika kuanzia walau hii miaka kutoka hapo kwanza kuja huku juu, ndipo ambapo kijana sasa anapaswa kuendelea kujitegemea. Wakati wako wa ujana unapaswa kuanza kujitegemea kiakili, unajitegemea kihisia, unajitegemea kimaamuzi, unaanza polepole polepole kadri siku zinavyozidi kwenda unaendelea kujitegemea na kwa tayari kujisimamia kwa ajili ya maisha yako. Na huu sio umri wa kulialia mama na kulialia, yani mama mama nyingi. Ni umri wa kupigana vita, unapambana na maisha. Ni wa umri ambao tayari unakuwa tunakuhitaji ukiwa mkomavu katika mambo mbalimbali, unaanza kukabiliana nayo. Kama ni binti, utaanza kwenda karibia kuanza kwenda kwa mke wa mtu ambako utaenda pia na wewe kusimamia familia yako. Kama ni kijana basi wa kiume, utaanza kuwa mume, unaanza kusimamia na wewe mambo ya mji wako mwenyewe. Kwa unakuta hapo unahitajika kuanza kuwa na uhuru au ukomavu wa kihisia na kimaamuzi na mambo kadhaa ambayo yataanza kukukabili na wajibu kadhaa ambao unapaswa kwanza kuyachukua. Na unatakiwa si tu ujitegemee, bali usimame kwa ajili ya taifa lako. Kwa umri huo, walau kwa miaka 20 hiyo ukifikisha, uanze kusimama kwa ajili hata ya taifa lako. Naanza kuwa na uzalendo. Kama watu walikuwa miaka 20 wanaenda kupigania nchi zao, ina maana wako tayari kufa kwa ajili ya taifa lao wakililinda. Basi na wewe kwa miaka hiyo walau 20 uanze kutambua meaningful conversation, uanze kuangalia mambo ya msingi yanayoendelea yenye mguso mbalimbali kwenye nchi yako, uanze kuyafuatilia kwa ukaribu na kuyazingatia, kwa sababu tayari umekomaa na unaweza kuanza kuchukua wajibu na maamuzi sahihi inapobidi kwa ajili ya taifa lako. Hapa ndipo dhana ya uzalendo inapozaliwa, na hapa kijana anapaswa kuwa analipenda taifa lake na yuko tayari hata kurifia. Pia anafuatilia mambo yenye mguso kwenye taifa lake. Huu ndio umri kijana anaweza kuyachambua mambo katika taifa lake na kuyafanyia maamuzi sahihi. Unaona, kwa katika umri huu ndio ambao unapaswa kwanza kuweza kusimama katika ujana, kusimama na kuchambua mambo yanayosimamia taifa lako. Nguvu zako unazitumia pia kwa ajili ya taifa lako, si kwa ajili yako mwenyewe. Huu ni umri wa kuonyesha na kutumia nguvu zako. Nguvu hizi haziwezi kutumia, huwezi kuzitumia utotoni, maana unakuwa hujazipata bado, lakini huwezi ukazitumia uzeeni kwa sababu tayari zitakuwa zimekwisha. Kwa wakati wa ujana peke yake ndio wakati ambao unaweza ukazitumia nguvu hizi kama unavyonitazama. Basi katika huu umri wako wa ujana ndipo ambapo unaweza ukatumia hizo nguvu zako kusababisha mabadiliko na mambo mbalimbali katika jamii yako na nchi yako. Na wewe ni kijana, ni muda wa kuleta mambo wewe ni kijana, ni muda wa kuleta mambo ya mripuko au yatakayo ya haitakuwa tena. Umeona, kwa unaweza ukatumia umri wa ujana au hii awamu ya ujana kuleta mambo ya mripuko au haitakuwa tena. Ni it is now or never. Kwa ni wakati wa ujana unaweza ukasababisha mageuzi au haitakuwa kamwe. Kwa wewe utaamua. Hatuna umri mwingine. Changa karata zako vema katika awamu hii ya ujana. Mwandishi anasisitiza changa karata zako vizuri wakati huu wa ujana, kufanya mambo yako vizuri, kusababisha matokeo, kusababisha mripuko wa mageuzi wa mambo mbalimbali, au hautafanya tena kamwe, kwa sababu tayari utakapokuwa mzee utakuwa umeingia kwenye umri ambao tayari huna nguvu tena za kutenda yale uliyokuwa unatamani kuyatenda. Na awamu ya uzee sasa, sawa na Mithali 20:29 anasema, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Kama maandiko yasemavyo, katika umri huu wa awamu hii utukufu upo katika kichwa chenye mvi. Sasa nywele zinabadilika, zinatoka kwenye rangi hii zinaanza kuwa nywele nyeupe, wengine sema grey. Kwa ni wakati ambao tayari unaanza kutambulikana Kwa busara au kwa hekima au kwa busara, tunasema life experience, yani tayari umepitia mambo kadha wa kadha kwenye maisha, kwa unakuwa ni mzuri kwenye kushauri, ni mzuri kwenye kubobevu kwenye mambo fulani, lakini huna nguvu ya kuweza kufanya kile ulichokibobea. Kwa uzee ndio unakuja na namna hiyo. Utukufu upo katika kichwa chenye mvi, kwa maana ya umri unaposogea nywele hubadilika rangi, hivyo mvi huwakilisha uzoefu alionao mtu amejikusanyia kwenye safari ya maisha. Kwa huu uzoefu mtu anaojikusanyia kwenye safari ya maisha ndio ambao unaanza kumwezesha, kumpa nafasi ya kuzungumza, kushauri, kuonya na vitu vya namna hiyo, kwa sababu tayari ameona mambo mengi. Wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi. Kwa katika ujana wake ameona, katika uzee wake, utoto ameona, kwa anaweza kawa na neno la kuzungumza kwa sababu tayari amepitia mambo kadha wa kadha kwenye maisha yake. Na huu uzoefu unafaa sana kuwasaidia na kuwashauri wengine. Hata hivyo, mwenye mvi hana nguvu za kufanya na kutekeleza kile alichokusanya uzoefu wake. Naona kwa Mhubiri 12:1b anasema kabla hazijaja siku mbaya wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa unaona, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambayo utasema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa ndo kama hapa sasa anapotuambia mkazo tu katika uzee wake amejikusanyia na maarifa na hekima, lakini hawezi kutekeleza kile kitu au kutendea kufanya yeye mwenyewe mageuzi ya mambo yatokee, kwa sababu tena hana nguvu za kufanya kile alichokuwa anatamani kukifanya au amebobea kwacho. Kimuundo, umri wa uzee ndio jioni ya maisha, hakuna awamu nyingine mbele inayoendelea. Hata ukiamini katika uzee mwema, nguvu za ujana na uzee si sawa. Kwa kweli unaweza kuwa unaamini kuhusu uzee mwema, lakini nguvu za uzeeni na za ujana si sawa sawa. Utakuwa na uzee mwema ndio utakuwa na afya njema, lakini hutakuwa nguvu sawa sawa na ulivyokuwa kijana. Basi tuanze kuona viwekezo ndani ya siku za ujana. Viwekezo ndani ya siku za ujana. Sasa viwekezo ndani ya siku za ujana, A au cha kwanza ni nguvu. Mithali 20:29, fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa kwanza kwenye ujana ni nguvu, na huu ndio wakati wa nguvu, na hii nguvu ya kuamuru matokeo. Kwa hii nguvu ipo ya ajili ya kuamuru. Kuamuru ni kulazimisha, kuamuru. Kwa hii ni nguvu ipo kwa ajili ya kwanza kulazimisha matokeo. Wewe kijana mwenzangu kama mimi, ni wakati wetu. This is our time kucommand result, kucommand matokeo. Ni wakati wa kuamuru matokeo pamoja. Lazima tuhakikishe tuna push, tunasukuma mambo yanatokea, tunafanya mambo yanaonekana. Kwa ni wakati wetu wa ujana wa kuamuru matokeo. Na kipindi hiki si kipindi cha kusihi, yaani kipindi cha kusihi, naomba, naomba, sio wakati wa kusihi matokeo yatokee. Ni kipindi cha kuamuru, kuforce, push, una force mpaka mambo yatokee. Ni wakati wa kupambana kuhakikisha matokeo yanaonekana, kuomba matokeo yatokee, bali unapaswa kutumia nguvu zako, utashi wako, una shauku zako na kulazimisha matokeo yawe halisi. Kwa kama kuna kitu unakiona, basi ni wakati wako wa kutumia utashi, kutumia shauku, kutumia nguvu zako kulazimisha matokeo yawe halisi. Kile unachokiona wewe ndani yako, kile unachokiona kwa ajili ya taifa lako, kile unachokiona kwa ajili ya jamii yako kiwe halisi. Lazima utumie hiyo nguvu kusukuma, kusukuma mpaka kiwe halisi. Lakini kiwekezo namba 2 au kiwekezo namba 2 cha ujana ni ujuzi. Unawakumbuka vijana wanne wa Kiebrania waitwao Meshaki, Shadraka, Abednego na Daniel, ambao hawa tukiwasoma katika kitabu cha Daniel 1:4 inaelezea vijana hawa walikuwa ni vijana wasio na mawaa, vijana wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu sababu ya maarifa yao, na wenye kufahamu elimu na mambo mengine yaliendelea. Ndio vijana waliokuwa wanatafutwa kwa ajili ya mfalme awachukue ili kuwafundisha kwa habari ya mambo ya elimu ya Wakaldayo. Na kwa kijana kuna uwezo mfano wa mpira au laba. Ndani ya kila kijana kuna uwezo wa yani uwezo mfano wa mpira, mnati, laba, au rustic material au laba material. Kwa Ndani ya uwezo wa kijana kuna uwezo wa kunyamburika, uwezo wa kunyumburika, kuvutika. Kwa unaweza kuvutika sana katika ujana ukajifunza maarifa yoyote. Kwa wakati wa ujana ndipo ambapo unaweza ukawekeza ukajifunza maarifa yoyote ambayo ungetamani kuwa nayo. Na kama kuna jambo utafanya la maana wakati wa ujana wako ni kukusanya ujuzi mwingi sana wa aina mbalimbali, wa mambo mbalimbali. Jikusanyie ujuzi. Anasema hapa lipia gharama ya muda, fedha na nafasi ya kujifunza. Umeona? Jifunze kwa njia ya elimu rasmi na zisizo rasmi. Kwa katika kipindi hiki cha ujana, basi wekeza katika kujifunza. Jifunze kwenye elimu rasmi na kwa elimu zisizo rasmi kuhakikisha unakuwa na matokeo. Sawa na Danieli 1:20 anasema matokeo ya vijana wanne hawa sasa walipokuwa wanafanya yote hayo, walikuja kuwa na matokeo ya vijana wale wanne walipoingia kulinganishwa na wachawi na wenye hekima wa Babeli, wakawa mara 10 zaidi, 10 times better ya vijana wengine ambao walikuwepo tu wa Kikaldayo. Kwa hawa watu au hawa vijana walikuwa na hiyo nguvu ya kuamuru na kulazimisha hayo matokeo yanatokea upande wa kwao. Na jambo lingine ambayo ni kiwekezo namba 3 ni uwe wa kunyumburika, flexibility. Uwe wa kunyumburika. Tumeona kiwekezo cha kwanza ni nguvu, kiwekezo cha pili ni maarifa au ujuzi, na kiwekezo cha tatu ni uwe na uwezo wa kunyumburika, flexibility. Na hapa tunaanza kuona jambo lingine, hawa walitoka kwenye nchi ya Yuda, imani nyingine. Unaona hawa watu sasa, hao vijana wanne walitoka kwenye nchi ya Yuda ambao walikuwa na utamaduni mwingine, walikuwa na imani nyingine, walikuwa mifumo ya elimu tofauti, walikuwa na kila kitu tofauti, na wakaenda sehemu nyingine mpya. Kwa wakati wa ujana huu ndio hapo wanaambiwa wafundishwe lugha, wafundishwe elimu ya Kikaldayo, na wakafanya vizuri na wakajifunza na wakawa bora kuwazidi hata wale wengine ambao walikuwa wamezaliwa katika taifa hilo na wana mambo ya taifa hilo, lakini walikuwa na uwezo wa kujifunza mambo mapya. Naona wewe unaelewa ilivyo ngumu kujifunza lugha kadri umri unavyozidi kwenda, lakini hawa vijana kwa sababu ya ujana na nguvu walio nao ndani yao wakanyumburika kwenye mazingira mapya, kwenye mifumo mipya. Lakini kujifunza mambo mapya haimaanishi uyapuuze mambo ya msingi hasa ya imani. Yani yale ya kutoka kwenye imani hayo usijifunze. Jifunze mambo ya msingi ya kukuongezea hatua zingine ili uweze kuishi katika eneo hilo jipya. Kwa ujana wako jinyumbue nyumbue, fanya mambo makubwa, thubutu mambo mbalimbali kujifunza, uwe ni mtu wa kunyamburika. Na sifa ya kijana ni uwepesi, uwe mwepesi kufanya mambo mbalimbali kwa ubora na uzuri. Na Danieli 1:4b unaona tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kwa unaona, kwa kumbe hawa watu walikuwa ni wageni kabisa, wanaanza kufundishwa kutokea lugha mpaka kwenda kwenye mfumo wa elimu ambayo walikuwa wanapaswa kujifunza. Hawa kumbuka, tunapozungumzia flexibility hatumaanishi kuyapuuza mambo ya msingi hasa ya kiimani. Misingi itunzwe. Kwa inapozungumziwa hii flexibility, usianze kwenda kujifunza tu mambo kiholela holela na ukaacha yale mambo ya msingi hasa ya imani. Na hili litakugharimu sana. Yaani kama kijana, hili litakugharimu sana kudhani unatunza misingi, kumbe umerukia awamu ya uzeeni. Unaweza kudhani unatunza misingi, kumbe ndo unarukia kwenye awamu ya uzee. Au kudhani uko flexible au unanyamburika, kumbe unafifisha mambo ya msingi. Na Mungu akusaidie, akupe hekima katika kuvuka haya yote mawili ambayo mwandishi ametuelekeza hapa. Na jambo la nne, kiwekezo namba 4 cha ujana ni uthubutu. Uthubutu. Ujana dea. Ujana na nguvu kubwa sana ya uthubutu. Kwa ujana ni awamu ambayo ina nguvu kubwa sana ya uthubutu, ambapo mtu anaweza akathubutu mambo mengi. Musa alivyo, unaona katika kitabu cha Kutoka ukianza kusoma, unaona Musa alianza kuthubutu, alikuwa na shauku ya kutaka kuwaokoa ndugu zake, kuwatoa katika mateso. Alithubutu kwanza kutaka kumuua Au kumuua kila Misri anayewatesa, Misri mmoja mmoja amuue mpaka wamalize watu wao wako huru. Kwa alikuwa amesubutu kuanza kujihatarisha maisha yake kwa kuwapigania wana wa Israeli, akijua ya kwamba wataelewa kwa Mungu amewatumia mwokozi kupitia yeye, lakini hawakufahamu. Na ujana ndo nguvu ya kuthubutu. Unaona Musa, unaona ile issue ambayo Musa alimuua Misri. Ukisoma katika kitabu huyu Misri aliuliwa na Musa Kutoka 1:11 na 12. Lakini ukitaka kuelewa vizuri unakuja kusoma, anasema alimuua akamficha mchangani. Unakuja kusoma katika kitabu cha Matendo 7:24 na 25, anasema alikuwa anamlipia kisasi yule ndugu yake ambaye alimkuwa anateseka wa Kiebrania, anapigwa na kuonewa na Misri, lakini anasema nduguze alidhani pengine nduguze wangefahamu ya kwa Mungu anawaletea wokovu kwa njia yake, kusoma Matendo ya Mitume hapa 7:24 25, lakini hawakufahamu. Kumbe Musa alikuwa na shauku ya kuwakomboa ndugu zake kutoka kwenye mateso Misri, na alitaka kuwa anamuua, anamaliza Misri mmoja mmoja mpaka wale watu wake watakapokuwa huru. Lakini ilikuwa ni wrong approach, ingekuwa ni uthubutu ambao ungemsumbua sana. Na Mungu akaupenda uthubutu ule, akapenda hiyo shauku aliyokuwa nayo Musa, anayoanza kulazimisha matokeo ya kuwafanya ndugu zake huru. Akamchukua, akamuita Midiani, akamgeuza tu mtazamo, lakini hakugeuza uthubutu wake, hakukataa ule uthubutu wake, akaenda akamgeuza mtazamo na akamtumia huyo huyo kuwatoa wana wa Israeli Misri. Ukiwa unajihurumia sana, unakuwa na mambo ya kizee. Ukiwa kijana na unajihurumia hurumia sana, basi unakuwa huna matokeo, unakuwa na mambo ya kizee. Basi anza leo, thubutu, jihatarishe, matokeo hayakanushiki unapothubutu. Kwa kama kijana, walau kiweko mambo ambayo unathubutu unafanya, unajitoa, unaanza kuyaendea, basi matokeo yako hayakanushiki, kwa sababu matokeo yatatokea ya uthubutu wako. Na kuna mambo ni ya ujana tu. Hapa sasa tunaanza kuona kuna mambo ambayo yanapaswa kufanyika ujanani peke yake, hauwezi ukayafanya wakati mwingine wowote, ni wakati wa ujana tu ndipo utakapoweza kuyafanya. Na ukisoma kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 27, anasema ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ukiona habari ya nira, ukiwa katika maeneo ambayo wanafanya ufugaji au wanalima kwa jembe la kukokota na wanyama, unaanza kuona kuna kitu kinaitwa nira, huwa wanavalishwa wanyama kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, au wakati wa kazi unapowadia basi wanavikwa nira. Kwa anasema hapa sio jambo la mjadala kusema kijana aichukue nira au asiichukue. Ni vema, ina maana inapaswa kuwa hivyo, kijana aichukue nira yake. Lakini sasa unakuja mjadala kujadili ni lini aichukue nira yake. Ndo hapo Nabii Yeremia katika kitabu cha Maombolezo anaonyeshwa ya kwamba ni vema aichukue nira yake wakati wa ujana. Kwa wakati wa ujana ni wakati wa kuvaa nira. Mwandishi anasisitiza kuwa hakuna mnyama anayevalishwa nira ili mmiliki aone tu namna anavyopendeza akivaa nira. Nira sio mapambo, nira ni kwa ajili ya kazi. Kuwa mtu akivalishwa nira, kijana ukivaa nira katika shingo yako, basi tunatarajia mbele yako kuna kazi, mbele yako kuna kwenda kufanya kitu ambacho kinapaswa kufanyika. Kama ni shamba basi unaenda shambani, kama ni kubeba mzigo basi unaenda kubeba mzigo, na unahakikisha mzigo unakuja na unaletwa sawa sawa na ulivyo valishwa nira kwayo. Na jambo lingine, majukumu na wajibu binafsi. Sasa katika kuibeba nira yako, kuivaa nira yako, basi unaanza kuona majukumu na wajibu binafsi. Nira, mnyama havai kama pambo, bali kwa kazi maalum. Hakuna anayemvika mnyama wake nira ili aone anavyopendeza kiasi gani. Nira inaonyesha muda wa kazi umewadia, yaani ni muda wa kuingia shambani au kubeba mzigo, kupiga mzigo. Ni muda ambao unakuwa umefika, ndipo mnyama anavalishwa nira. Akivaa nira tu ana switch, anajua tayari mambo yamebadilika, ni wakati wa kazi, si wakati tena wa kula na kulala na kufurahi na kupumzika, bali ni wakati wa kazi. Ndio maana unapaswa kuichukua nira yako ukiwa kijana, kwa sababu ungali kijana ndipo una nguvu, ndipo unaweza kusababisha ukasukuma matokeo yakatokea. Ndivyo ilivyo, ujana ni wakati wa kuchukua wajibu kamili wa maisha yako.
Hakuna mtu yeyote popote atakayechukua nira yako, hivyo hakikisha unaibeba mwenyewe. Majukumu yako, wajibu wako, hakuna mtu mwingine, hakuna serikali, hakuna mzazi, hakuna ndugu yoyote atakayekuja kuichukua, maana ni ya kwako. Kwa hiyo unapaswa kuichukua nira ungali bado kijana na kuanza kutembea nayo kuelekea mahali ambapo unapaswa kutengeneza jambo fulani likatokee katika maisha yako ambayo utakuwepo duniani. Na katika kuichukua nira, basi kuna jambo lingine ambalo unapaswa kuzaliwa ni nidhamu. Ukivaa nira, uhuru binafsi wa mnyama unaondoka. Yaani mnyama akivaa nira anakuwa hana tena uhuru binafsi. Uhuru unaondoka, nidhamu ya kazi hutawala. Ukiona ng'ombe anaruka, anazurura zurura mahali, huhitaji nabii kukuambia kuwa hana nira katika shingo yake. Kwa ng'ombe yoyote anayezurura zurura hajavalishwa nira. Yoyote aliyevalishwa nira yuko tayari kwenda kazini. Kwa jambo hili unapaswa kujua. Hivyo hivyo kijana ukimwona yupo kila mahali, mwangalie shingoni hana nira. Hakuna sehemu ya kujenga nidhamu kama wakati uitwao ujana. Huu ndio wakati wa kujenga nidhamu na huu ndio wakati wa kuhakikisha maisha yako unayatengenezea uelekeo. Huu ndio wakati wa kuhakikisha maisha yako unapambana, angalau kuna mahali ambako unaenda kupambana kutengeneza namna fulani ya jambo fulani utakalolitaka lionekane kwenye maisha ambayo wewe kijana mwenzangu utakuwa umeyaishi hapa duniani. Kwa nje na hapo itakuwa ngumu. Lakini jambo lingine, kufika mwisho. Kwa yoyote anayevaa nira, kuvaa nira huambatana na lengo. Kwa yoyote ukivaa nira wakati wowote, basi tayari tunajua kuna mahali unakotaka kwenda, kuna mahali unataka kufika, kuna mahali unaelekea. Nira inachukuliwa pale tu malengo yamejulikana. Kwa hiyo lengo likijulikana, tunataka tukalime hekari ngapi, ndipo ambapo mnyama anavalishwa nira anakwenda shamba. Ndipo ambapo kama ni mzigo fulani unaenda kuchukuliwa, basi mnyama anavalishwa nira kwa sababu kuna mzigo fulani utatoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Ni wakati ambao unakuwa na utoshelevu kamili kuhakikisha nira inavaliwa kwa uhalisi na kazi inafanyika. Na ndio maana kuna msemo wa kuchagiza unasema punda afe mzigo ufike. Kwa sababu gani? Ameichukua nira na mzigo anapaswa kukamilisha ukafike. Na unapojua umuhimu wa kufika mwisho, ndipo utavaa nira. Lakini kama haujui umuhimu wa kufika mwisho, hautaivaa nira tangu awali, kwa sababu utafika popote utaivua, utaiacha. Lakini mtu yoyote anayevaa nira anaingia kwenye modi nyingine, anaingia kama modi nyingine, yani kwenye hali nyingine ya kuhakikisha kile alichokivalia nira kinatokea, anakikomalia mpaka aone kikiwa kimetokea. Na unapojua umuhimu wa kufika mwisho, ndipo utaivaa nira na utajua unatimiza hata maisha yako. Unapojua lengo, unajua kwa nini unapaswa kuwepo duniani, unajua mambo gani unataka kuyasababisha mpaka unaondoka duniani, vitu gani utakuwa unataka kuwa umeviaccomplish, vitu gani unataka kuwa umevifanya, basi itakupa msukumo wa kuivaa hiyo nira hata kufanya mambo yahakikishe yanatokea. Lakini jambo lingine ni kuwa na matokeo. Kuvaa nira kunaonyesha kusudio la kupata matokeo. Ukiona nira amevishwa mnyama, basi tayari kuna matokeo yanatarajiwa kutokea hapo. Kuvaa nira kunaonyesha kusudio la kupata matokeo. Hapa kuna matokeo fulani yamekusudiwa, pengine ni ndani ya kiwango fulani cha muda, kwa kipimo cha kiasi fulani. Kuvaa nira ni ujumbe wa kuwa niko tayari kwa matokeo. Kwa kijana, unapovaa nira basi ni ujumbe unatuma wa kwamba niko tayari kwa matokeo. Kama utavaa nira basi utaonyesha kuwa uko tayari kwa matokeo. Na muda wa kuvaa nira ni sasa. Hakuna muda wa kuchelewa. Huu ndio muda wako kijana wa kuivaa nira. Unayenitazama, ni wakati wako wa kuichukua nira yako. Chukua wajibu wa maisha yako. Anza kwenda na maisha yako. Sitafute mtu wa kumlaumu na kumsingizia na kumlalamikia. Ni wakati wako wa kuchukua nira yako mwenyewe. Nyingine, usijicheleweshe ukavutavuta muda. Vaa nira sasa. Kwa acha kuvutavuta muda, basi chukua nira yako sasa. Na huna maisha mengine, kumbuka huna maisha mengine. Ujana ukipita umepita, na kuna mambo kama tulivyosema hautaweza kuyafanya wakati mwingine zaidi ya huu ya ujana. Kwa hakikisha unaanza kuchukua nira yako na fanya. Ruhusu maisha yako kuwa na sense of direction, kuwa na uelekeo.
Maisha yako yapate uelekeo, yaweke kwenye uelekeo fulani mapema kabisa iwezekanavyo. Kama unaitwa kwenye kazi ya madhabahu, anza kuweka maisha yako kwenye msingi wa uelekeo huo mapema kabisa. Usisubiri, usicheleweshe, anza kwenda kwa mwendo, vaa nira kuelekea kule ambako unataka kuifanya hiyo kazi na kusababisha matokeo ya namna fulani. Mwandishi anakwambia fanya hivyo mapema iwezekanavyo ili uichukue nira yako. Ni vema kuichukua nira yako ukiwa ungali bado kijana. Basi mwandishi anamalizia kitabu hiki kwa tenzi ya tenzi za rohoni namba 67, Bwana uliowaita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako. Anaendelea hapo, ukisoma hiyo tenzi utaona mambo mengi ambayo yanaendelea kuweka msisitizo kwa ajili ya wakati huu wa ujana. Na ningependa kukusii sana mpaka hapa umefuatilia, ninakushukuru, tumekuwa pamoja, tumefikia mwisho wa kitabu hiki wakati wa ujana. Ni kitabu ambacho ni bora sana, usiishie kukisikiliza, tafuta nakala yako, soma. Lakini pamoja na hivyo, haya tunayojifunza, vaa nira yako sasa, tendea kazi, subscribe hapo kwenye channel yetu, unaweza ukacomment, ukatupa maoni, ukatushauri, au ukiwa na jambo lolote unatamani kulisikia au unahitaji kitabu hiki kwa sababu ni bure kabisa, unaweza uka comment hapo tukafanya mawasiliano, basi ukajipatia nakala yako. Mimi ninakutakia baraka za Bwana na ninakupongeza kwa kufuatilia mpaka hapa tulipofikia mwisho. Kuwa na mimi mchambuzi wako wa vitabu Japhet Katana. Nimekuwa nikichambua vitabu vya aina mbalimbali, kadri ambavyo naendelea kuvisoma ninachambua ili walau na wewe upate shauku ya kujifunza na kupata vitabu vingine. Kwa hiyo kama kuna kitabu natamani tukichambue, basi unaweza ukatuwekea pia hapo kwenye comment, tutakitafuta ili tukifanyie uchambuzi na wewe mwenyewe uendelee kunufaika na maarifa ambayo tunaendelea kuyaweka mahali hapa. Na zaidi sana share, alika marafiki zako, subscribe kwenye hii channel yetu ili uendelee kujipatia video mpya tunazoendelea kuweka, kufanya uchambuzi wa vitabu, kwa sababu tunaendelea kuchambua vitabu vya kiroho, vya kiuchumi, vya kimahusiano, vya malezi, yani vitabu vya aina zote tunaendelea kuichambua hapa ili kuongeza ufanisi wa maarifa kwenye maisha yako. Kwa kama kijana mwenzangu, ninakualika usiache kusubscribe hapo na kualika kushare na kucomment ili tuendelee kuwa karibu na kama familia moja ya watu ambao wanapenda maarifa na kuchambua vitabu. Basi mimi nikutakia wakati mzuri na ninakuaga kutoka hapa studioni kwetu. Basi uwe na wakati mwema. Bye bye. We love you so much. Thank you.